Ni moja tu hivi sasa kwamba Singida Big Stars watakwenda kuongoza ligi hiyo kesho. Hii inakuja ikiwa ni mara baada ya zile klabu ambazo ziko juu sasa, kwa maana ya Simba, Mtibwa, Young Africans, wao tayari wakiwa wamekwisha kucheza mechi 3-3 na wakiwa wote wana pointi 7-7, wakati yeye Singida Big Stars akiwa amecheza mechi mbili tu na ana point 6, na kesho anacheza dhidi ya Dodoma Jiji, tena mchezo ukichezwa katika uwanja wao wa nyumbani huko Liti katika mkoa wa Singida. Itakumbukwa pia klabu ya Azam FC ambao wao wako nafasi ya 5 kwa sasa katika msimamo, wana pointi 5, na hiyo ni mara baada ya kuwa wametoka sare ya bao 2-2 na klabu ya Yanga. Simba wao kilichowafikisha hapo ni mara baada ya kutoka sare na KMC kwa mabao 2-2. Kwa hivyo sasa maswali yanabakia hapo. Singida Big Stars atakwenda kuongoza ligi hii, ikimaanisha kuwa atakwenda kuwafunga Dodoma Jiji. Itakumbukwa ni wazi kabisa pengine labda anaweza kushinda huo mchezo, na hii ni kutokana na kwamba Dodoma Jiji mpaka hivi sasa wao wapo katika nafasi ya 15, ni wa pili kutoka mwisho katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wa NBC, wakati yeye Singida akiwa katika nafasi ya 4 nyuma ya Yanga FC akizidiwa pointi moja tu hivi. Na itakumbukwa sana kwamba Singida Big Stars safari hii wamesajili wachezaji wengi na wengine kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo wale wa Brazil, Argentina, lakini pia wachezaji wenye uzoefu kutoka klabu kubwa za hapa Tanzania ikiwemo Simba, ikiwemo Yanga, Polisi Tanzania na timu nyingine nyingine huko, na kisha kutengeneza kikosi ambacho kimewafanya mpaka sasa kutopoteza mechi yoyote na kuwafikisha katika pointi 6 katika michezo miwili ambayo tayari wamekwisha kuicheza. Katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram wamewaposti wachezaji wao wakishuka katika basi na wakisema kwamba kikosi kimerejea nyumbani tayari kabisa kwa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji siku ya kesho Jumamosi. Kila la heri kwa pande zote mbili. Dodoma pia wajinasue kutoka kule mkiani kabisa, wasogee sogee angalau hata wapate pointi hizo tatu ama hata moja pengine labda, kutokana na hali ilivyotete kwa upande wao. Lakini pia Singida Big Stars pia tunawatakia kheri kwao, ikiwezekana na wao waonje ladha ya kukaa katika kilele pale cha ligi kuu Tanzania bara.